Habari za leo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Hii ni Azam News. Mimi ni Baruan Muhuza.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Tuanze na muktasari.
Kutoa maagizo mahususi kwa bodi ya TBC na mwenyekiti wa bodi ya Star Media.
Serikali yafafanua zaidi hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Kwa hiki dereva atakuwa amepewa na atakuwa kila siku akitaka kuanza safari anakigusa hapa.
Vifaa maalum vya kufuatilia mwendo wa mabasi vyachangia kupunguza ajali.
Chama cha wanasheria TLS kupata uongozi mpya hapo kesho. Joto la uchaguzi la panda. Na tuanze na taarifa ya serikali ambayo imeendelea kubainisha hatua zinazochukuliwa na kwa utekelezaji wa mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ambapo hii leo waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema kwa sasa kampuni ya ubia ya Star Media imeridhia kuipa mamlaka yake bodi ya wakurugenzi ya TBC, hali inayofungua milango ya uwazi ya uendeshaji. Katika hatua nyingine, waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage naye ametoa ufafanuzi wa taarifa ya mchango hafifu wa sekta ya viwanda katika pato la taifa. Alan Silveri anayo taarifa zaidi kutoka huko bungeni Dodoma.
Ni mwendelezo wa mawaziri kujibu hoja za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, ambapo hii leo waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe naye amejitokeza mbele ya waandishi wa habari na kutolea ufafanuzi kuhusu mkataba wa kampuni ya Star Times.
Imebaini maeneo makubwa matatu ambayo Star Media ilikuwa na mapungufu ambayo ni vifaa vya shilingi bilioni 34.4 vyenye msamaha wa kodi kutotumia kwenye mradi kusudiwa, kutotumika kwenye mradi kusudiwa. Kampuni ya Star Media kutoza uchakavu wa dola milioni 30.11 isivyo kawaida, isivyo halali, na kampuni ya Star Media kutochangia gharama ya mtaji ya dola 650,000. Na vyote hivyo vilikuwa vinahojiwa, jamaa wamekaa kimya. Natumia fursa hii kutoa maagizo mahususi kwa bodi ya TBC na mwenyekiti wa bodi ya Star Media Tanzania kusimamia kwa karibu na kikamilifu utekelezaji wa hoja zote zilizopo kwenye mkataba huo.
Waziri wa viwanda na biashara naye hakuwa mbali na hilo, naye pia akajitokeza na kuweka wazi malengo ya serikali kufikia Tanzania ya viwanda ifikapo 2025.
CAG anazungumzia mchango hafifu wa sekta katika pato la taifa wa asilimia 35 ukilinganishwa na matarajio ya asilimia 40. Sisi matarajio yetu ni asilimia 40. Mchango wetu kwenye pato la taifa uwe asilimia 40. CAG ametukuta asilimia 35. Taarifa ya CAG inaeleza kuwa sekta hii inachangia asilimia 35 katika pato la taifa, kiwango ambacho si cha kuridhisha kulingana na matarajio ya asilimia 40. Kwa mwenendo uliopo, uchangiaji wa asilimia 40 kama inavyotarajiwa utafikiwa ifikapo mwaka 2025. Tungelenga sisi tufike 40 at 2025. Leo tuko 35. Kwa hiyo ukiangalia takwimu mwaka 2012 tulikuwa asilimia 28. Mwaka 2017 tumefika 35. Kimsingi takwimu zinakuonyesha kwamba SME hatujafanya kama tulivyopanga, lakini tunafanya vizuri. Lakini hatujitetei, sisi tutafika 40 na zaidi ya 40 2025.
Wizara nyingine zilizosalia ambazo ni miongoni mwa wizara zilizoguswa katika ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG zinatarajia kujibu hoja zao mwanzoni mwa juma lijalo, ikiwemo Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA imesema vifaa maalum vya kufuatilia mwendo katika mabasi ya abiria vimechangia katika kupunguza ajali za barabarani zinazotokana na mwendo kasi tofauti na ilivyokuwa awali. Tayari mabasi 700 ya masafa marefu yamekwisha fungwa vifaa hivyo katika zoezi ambalo linatarajia kufikia ukomo mwezi Juni mwaka huu, kisha watahamia kwa mabasi ya masafa mafupi. Upendo Michael ameshuhudia zoezi hilo.
Hapa ni katika kituo kikuu cha mabasi Ubungo jijini Dar es Salaam. Tumefika hapa kubwa kwenda kushuhudia zoezi ambalo linaendeshwa na Mamlaka ya Udhibiti na Usafiri Nchi Kavu na Majini SUMATRA, ambalo ni la kufunga vifaa vya kupunguza mwendo katika mabasi mbalimbali. Tumezungumza na meneja leseni wa SUMATRA ambaye amekabayana ni kwa nini wameamua kufunga vifaa hivyo kwa sasa.
Mfumo huu kazi yake kubwa ni kufuatilia mwenendo wa gari. Pale dereva anapokuwa anaendesha gari, basi mfumo huu una uwezo wa kurekodi anaendesha namna gani, anashikaje brake, anakimbia namna gani. Endapo dereva akifika zaidi ya spidi 85 kwa saa, basi huwa inatokea sauti kubwa ambapo kila abiria anajua kwamba huyu dereva amekiuka yale maadili ya kuendesha gari. Mfumo huu lengo lake kubwa ni kuzuia ajali. Na kwa kweli tangu mfumo huu umefungwa kwa haya mabasi mpaka hivi sasa hakuna gari ambalo limepata ajali kwa sababu ya speed. Tuko katika hatua ya kuhakikisha kwamba mabasi yote Tanzania yanafungwa huu mfumo.
Ngowi akaeleza namna ambavyo zoezi hilo litakavyofanyika katika awamu ya pili.
Baada ya kuhakikisha kwamba tumefunga kwenye mabasi yote ya kwenda mikoani masafa marefu, tutaangalia pia uwezekano wa kufunga hizi safari ambazo ni ndefu. Lengo halisi ni kuzuia ajali, na mfumo wetu huu ni mfumo mpana na una faida nyingi. Kwa hiyo tunaweza tukautumia vizuri kuhakikisha kwamba kila eneo ambalo lina uwezekano wa kusababishia abiria ajali, basi tukadhibiti katika mfumo huu ambao upo.
Mhandisi Peter Msolu ni meneja mradi huyo ambaye amefafanua namna ambavyo kifaa hicho kinafanya kazi katika mabasi hayo.
Hii inaitwa eye button probe. Hii kazi yake kubwa ni kuweza kutambua ni dereva gani anaendesha gari kwa hiyo siku. Kwa kutakuwa na kikadi chake ambacho kinaitwa eye button. Hiki hapa. Kwa hiki dereva atakuwa amepewa na atakuwa kila siku akitaka kuanza safari anakigusa hapa. Alafu kule taarifa zinaenda kwenye mfumo wa SUMATRA kuonyesha kwamba nani anaendesha gari kwa siku hiyo.
Dakika chache tu mara baada ya kuzungumza na meneja leseni wa SUMATRA, nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wamiliki wa mabasi, madereva, lakini pia pamoja na abiria ambao wamekabayana ni kwa namna gani ambavyo mfumo huu unawasaidia katika safari zao za kila siku.
Uendeshaji hata wa biashara zetu kwamba upungufu wa diesel, matairi pamoja na uchakavu wa gari unapungua.
Purukushani zilizokuwepo barabarani inasaidia sana kwa spidi ambayo imewekwa limit.
Kitasaidia wananchi, yani tuwe tuna amani hata tunavyosafiri na mabasi yetu, tuwe tunasema kweli, hata ikitokea ajali unasema ni bahati mbaya.
Gharama za ufungaji wa vifaa hivyo katika mabasi zinatoka kwa wamiliki, ambapo kila mmiliki anatoa shilingi 60,000 kwa kila gari, kitu ambacho wanalalamikia gharama ni kubwa, huku wakiomba SUMATRA waangalie namna ya kupunguza. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wameripoti katika kituo cha polisi jijini Dar es Salaam kama walivyotakiwa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ikiwa ni utekelezaji wa masharti ya dhamana yao. Viongozi hao wa chama hicho wameripoti polisi kwa nyakati tofauti hii leo na kisha kuondoka wakiongozwa na mwenyekiti wao Freeman Mbowe, ambapo wanatakiwa kufanya hivyo kila Ijumaa. Katika hatua nyingine, mbunge wa jimbo la Bunda Esther Bulaya alishikiliwa kwa muda kabla ya kuachiwa kituoni hapo baada ya kuripoti akiwa na wenzake. Awali, katibu mkuu wa CHADEMA Vincent Mashinji aliwaambia wanahabari kuwa mbunge huyo anatarajiwa kuunganishwa kwenye shauri linalowakabili wengine kutoka kwenye chama hicho.
Tumekuja kuripoti kama tulivyoamriwa na mahakama na tunatakiwa kufika mahakamani Jumatatu kwa ajili ya kuendelea na kesi yetu. Ongezewa Esther Bulaya. Sasa hivi wanasheria wote wako Arusha kwenye kikao, kwenye mkutano wa wanasheria.
Kwa hiyo nadhani katika hali ya kawaida tuna utambuzi wa mahakama, swala hili litaahirishwa mpaka wiki ijayo ambapo wanasheria watakuwepo tayari kwa ajili ya kuwatetea.
Ni Dr. Vincent Mashinji huyo, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Joto la uchaguzi wa kumpata rais na viongozi wengine wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS linazidi kupanda kuelekea uchaguzi wa kesho, ambapo huko mkoani Arusha kunapofanyika mkutano mkuu wa mwaka wa chama hicho, wagombea wanne wamejitokeza kuchukua nafasi ya Tundu Lissu anayemaliza muda wake. Wanaowania nafasi ya urais katika uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika kesho ni Fatma Karume, Godwin Mwalongo, Godfrey Wasongwa na Godwin Ngwilimi ambaye kwa sasa ndiye makamu wa rais wa chama hicho. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha amefuatilia maandalizi ya uchaguzi huo.
Kusanyiko hili hapa nyuma yangu linaashiria kwamba katika saa kadhaa zijazo uongozi wa kipindi cha mwaka mmoja wa rais wa sasa wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Mheshimiwa Tundu Lissu utafikia tamati, na hapo ni baada ya kuchaguliwa kwa rais mpya wa chama hiki ambacho hivi sasa wagombea ni wanne wanaochuana katika nafasi hii, lakini katika nafasi ya makamu wa rais akiwa amejitokeza mgombea mmoja, na katika nafasi ya mweka hazina pia akiwa ametokea mgombea mmoja. Wagombea pamoja na wanachama wa chama hiki cha Tanganyika Law Society wanaingia ukumbini kwa ajili ya kuendelea na kongamano ambalo hapo awali lilifunguliwa na jaji kiongozi Mheshimiwa Ferdinand Wambali, ambaye alitoa mwito kwa mawakili wataalamu wa kada hii kuzingatia weledi na maadili.
Wasikae wakalalamika tu, wanapaswa wawe sehemu ya kusaidia kuondoa tatizo ambalo sote tunalijua kwamba sio tu kwa mahakama, lakini nchi nzima tuko kwenye mapambano dhidi ya vitendo vyote ambavyo ni vya rushwa.
Utendaji kazi umekuwa mzuri na mzuri katika maana ya kwamba mawakili wamefanya kazi zao, lakini umekuwa na changamoto nyingi sana. Kwa hivyo ndio hasa tunajadili, ndio hoja ambayo tunajadili sasa hivi, changamoto na mazingira ya kufanya kazi. Kuna mawakili ambao wamekwenda na purukushani pamoja na mamlaka za serikali. Kuna mawakili ambao wamepigwa risasi kama Mheshimiwa Tundu Lissu. Kuna mawakili ambao ofisi zao zimevamiwa na kupigwa mabomu na wengine kuvamiwa na kuibiwa mali zao. Sasa sababu tunaweza tusizijue au zinashughulikiwa, lakini hizo ndo changamoto ambazo tunazijadili.
Wakati kongamano na mkutano wa uchaguzi mkuu huu wa TLS ukiendelea hapa mkoani Arusha, rais anayemaliza muda wake hayupo kwa sasa kutokana na kuendelea kupatiwa matibabu nchini Ubelgiji baada ya kushambuliwa kwa risasi mnamo Septemba 7 mwaka jana huko bungeni mjini Dodoma. Tundu Lissu ambaye ni mwanasheria mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, vile vile ndiye mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, akiwa anahitimisha sasa kipindi chake cha mwaka mmoja wa uongozi ndani ya TLS. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Huko Zanzibar, uelewa mdogo juu ya dalili za ugonjwa wa moyo kwa watoto ni changamoto kubwa inayosababisha wazazi wengi kutogundua dalili za mapema. Takwimu zinaonyesha kuwa watoto 1600 waliofikia kwenye kliniki ya matibabu ya moyo kwenye hospitali ya Mnazi Mmoja visiwani humo wamebainika kuwa na ugonjwa huo kuanzia mwaka 1999 hadi sasa. Mwandishi wetu Mtumwa Said anakuja na maelezo zaidi.
Akizungumza na Azam News, daktari wa watoto katika hospitali ya Mnazi Mmoja, Dr. Omar Mohamed, amesema serikali kwa kushirikiana na wataalamu kutoka nchi mbalimbali wanaendelea kuwasaidia watoto wanaogundulika kuwa na ugonjwa huo kwa kuwapeleka nje ya nchi kwa matibabu zaidi. Dr. Omar amesema ufuatiliaji unahitajika katika ngazi zote ili waweze kuwagundua watoto wengine wenye matatizo ya moyo.
Tuna watoto wengi ambao bado wako kwenye queue au tuseme wako kwenye waiting wakisubiri kupata huduma kama hizo, na kuna wengine ambao ni wagonjwa wa moyo lakini si matatizo ya upasuaji, kwa sababu yako matatizo ambayo yanatibiwa kwa njia ya dawa na yako ambayo yanahitaji upasuaji wa moyo. Sasa hawa ambao tumewataja 700 na ni wale ambao wamefanyiwa upasuaji, lakini tuna wengi ambao wana matatizo ya moyo ama ya upasuaji na ambao mengine pia sio upasuaji.
Aidha amesema hivi karibuni wanatarajia kusafirisha watoto 12 na wazazi wao kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji wa moyo.
Jamii ielewe ukubwa wa hili tatizo na tuweze kuelewa dalili labda za magonjwa ya moyo. Mtoto akiwa na dalili hizi na hizi, mama haraka sana mlete hospitalini. Lakini lengo jingine ni kwamba Tufikie pahala pia tuweze kuwafahamisha wazazi namna gani ya kukaa na mtoto mwenye maradhi ya moyo.
Wazazi wanaosubiri watoto wao kwenda nje ya nchi kufanyiwa upasuaji wameishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa hatua waliofikia ya kuwasaidia watoto wao.
Mwanangu kwa sasa hivi hatofanyiwa kwa sababu ameambiwa mpaka atakapotimiza miaka 4, kwa sababu tundu yake inasogea kuziba.
Naishukuru serikali kwa kuweza kunipatia msaada wa kumpatia matibabu mwanangu. Kwangu mimi peke yangu gharama za kumtibu mwanangu nisingeziweza.
Maradhi ya moyo ni maradhi ambayo huduma zake ni ghali sana, hivyo ipo haja kwa taasisi mbalimbali zenye uwezo wa kusaidiana na serikali katika kuhakikisha wanawasafirisha watoto wanaobainika maradhi ya moyo yanatakiwa kufanya operation ili kwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Kutoka hapa hospitali ya Mnazi Mmoja, Mtumwa Saidi, Azam News, Zanzibar.
Na mnaendelea kuangalia taarifa yetu habari. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa, niko na Baruan Muhuza.
Kampuni ya UDART yaachana na Maxcom. Takriban watoto 600 wadaiwa kutelekezwa na baba zao wapewa bima. Karibu, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Azam News. Mimi ni Baruan Muhuza, mwenzangu ni Fatma Almasi Nyangasa. Kampuni ya mabasi yaendayo haraka itaanza kutumia mfumo wa malipo ya nauli kupitia shirika la mawasiliano Tanzania TTCL na kuachana na kampuni ya Maxcom Africa ambayo ilikuwa inafanya shughuli hiyo kabla ya mkataba wake kumalizika. UDART kupitia kwa mkuu wa kitengo cha mahusiano Deus Bugaywa wamesema wamelazimika kuitumia TTCL kutokana na kuboreshwa kwa huduma zake, lakini pia shirika ambapo ni shirika ambalo pia liko chini ya serikali. Rahab Fred anasimulia zaidi.
Ni wastani wa miaka miwili sasa tangu huduma ya mabasi ya haraka ianze kutumiwa na wakazi wa jiji la Dar es Salaam, na kwa kipindi chote kampuni ambayo ilikuwa inasimamia mfumo wa utozaji nauli ni Maxcom Africa. Mkataba wa kampuni hiyo na UDART umefikia kikomo na hivyo wenyewe wanaamua kuhamia TTCL, ambapo Bugaywa anaeleza changamoto za mfumo alizokuwa anakabiliana nazo kupitia kampuni ya awali.
TTCL pamoja na kuwa ni kwamba ni shirika la taifa, hiyo inaweza kuwa moja ya sababu, lakini pia cha msingi hapa kikiangaliwa ni ubora wa huduma na uhakika wa huduma. Tunajua TTCL wana operate wa mkonga wa mawasiliano ambao kwetu sisi mfumo wa mawasiliano na network ni wa muhimu sana, hasa kwenye mazingira ambayo, kwa sababu bila hiyo huwezi ukafanya kazi. Kwa hiyo sababu ni kwamba mkataba unapokwisha moja, pande zote zina hiari ya kuamua ni mkataba gani unakwenda kutumika. Limefanyika hivi kwa sababu katika hatua za kutaka kuboresha mfumo wa shughuli zetu zinavyokwenda.
Katika hatua nyingine, UDART imetolea ufafanuzi juu ya kukwama bandarini kwa mabasi yao mapya 70 ambayo yamekuwepo hapo kwa kipindi cha wastani wa miezi miwili.
Bado yanamalizia taratibu zake, yanatakiwa yawe na taratibu ya andaliwe njia na mifumo yake na mamlaka zinazohusika. Matarajio yetu ni kwamba mpaka mwisho wa mwezi huu tunatarajia atakuwa ameshaanza kufanya kazi.
Uongozi wa UDART umethibitisha pindi mabasi hayo yatakapotoka bandarini yataingizwa kwenye ruti zilizopo Dar es Salaam ili kupunguza kadhia ya uhaba wa mabasi.
Zaidi ya watoto 600 ambao mama zao wamefika katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa madai kwamba baba zao wamewatelekeza, wameanza utaratibu wa kusajiliwa ili kupatiwa kadi za bima ya afya kwa ajili ya matibabu. Shughuli hiyo inafanyika katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambaye ameratibu utaratibu wa kuwasikiliza wanawake wanaodai kutelekezwa na waume waliozaa nao bila kupatiwa huduma za matunzo ya watoto. Sheila Mkumba anakuja na maelezo zaidi.
Usajili wa watoto hao wenye chini ya umri wa miaka 18 waliofika katika ofisi ya mkuu wa mkoa ulianza jana, zoezi ambalo linatajwa kupata ufadhili kutoka kwa muhisani wa nje ya nchi. Afisa masoko wa elimu kwa umma wa NHIF Grace Michael amesema Licha ya kupata watoto hao 600, lakini idadi yao inaendelea kuongezeka.
Mama anatakiwa kuja tu na picha ya mtoto, kuleta nakala ya cheti cha kuzaliwa, ama kama ni mtoto chini ya umri wa miezi 6 anakuja na lile tangazo. Kwa hiyo tunamsajili taratibu na nili taarifa zake zote tunazichukua na baadaye taratibu zingine zitaendelea. Tumeshahudumia zaidi ya watu 600 mpaka sasa hivi.
Baadhi ya wazazi ambao watoto wao wamesajiliwa ili kupata kadi za bima wanatoa hisia zao.
Watoto wenyewe ndo kama hivyo mitihani, wanaume wametutelekeza. Kwa unaweza ukaenda hospitali mtu hata shilingi 10 una. Hospitali ukifika anakuambia mama unafanya biashara gani? Kwa nini usimkatie mtoto bima? Inakuwa mtihani.
Unaonana na daktari, daktari anakupeleka nenda kapime kipimo fulani, alafu kisharudi matokeo yake hamna nini, upati dawa, na kuandikia tu nenda kanunue dawa nini. Kwa hiyo unakuta ni changamoto kwa kweli, endapo utakuta mwenyewe hauna hela na mtoto ndio anaumwa sasa.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameeleza kinachoendelea tangu kuanza kwa zoezi hilo ambalo leo limeingia siku ya 5 likibakiza siku 5 tena.
Na wengine walikuwa hawaamini kama hawa ni watoto wao, wamedai DNA na tayari wameshaanza kupelekwa kupimwa, na hata jana wameenda na leo wengine wataenda.
Kwa mujibu wa taarifa ya mkuu wa mkoa, zoezi hili litaendelea tena wiki ijayo ambapo litadumu kwa siku 10 badala ya siku 5 kama ilivyopangwa. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Mkoa wa Mara upo katika mkakati wa kuinua zao la kahawa ambalo limepotea kwa sasa licha ya kuwepo kwa hali nzuri ya hewa na udongo wenye rutuba, ambapo katika kipindi cha miaka mitatu mkoa huo unahitaji zaidi ya miche milioni 4.5 ya kahawa ya kuigawa kwa wakulima. Mwanahabari wetu Augustine Mgendi kutoka Tarime anaarifu zaidi.
Hili ni shamba darasa la kahawa katika wilaya hii ya Tarime, ambapo mkuu wa mkoa wa Mara Adam Kighoma Malima ametembelea leo katika shamba hili kuona uzalishaji ulivyo, lakini pia kuweka mikakati katika kuhakikisha mkoa wa Mara unakuwa ni moja ya mkoa ambao utasifika kwa uzalishaji wa kahawa.
Kwa mkoa wa Mara kwa miaka mitatu tupande miche milioni 4.5, 4.5 million. Huo ndio capacity ya mkoa wa Mara. Baada ya hapo hatuna uwezo mwingine, kwa sababu ardhi ya kulima kahawa zaidi ya hiyo sisi hatuna. Lakini maana yetu ni nini? Kwamba kama mkoa wa Mara utatoka kwenye tani 2000 kwenda kwenye tani 10,000 ndani ya miaka mitano, watu wengine huko wenye ardhi na kahawa na miche inayofanana na yetu ya miaka 50 nao watabadilika.
Katika kuhakikisha mkoa wa Mara unakuwa kinara wa kuzalisha zao hili la kahawa, mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima, ambaye pia ni mwenyekiti wa wanasayansi wa kilimo hapa nchini, anasema endapo serikali itatoa ruzuku ya shilingi bilioni 2 kwa mkoa wa Mara, ingesaidia kuzalisha zaidi ya shilingi bilioni 10 kwa mwaka.
Tunajua kwamba kila mche mmoja unahitaji shilingi 1000 ili tumpe mkulima tumkabidhi. Sisi tunataka kwa mkoa wa Mara tupate miche milioni 1.5 kwa mwaka huu. Kwa hiyo hiyo ni bilioni 1.5. Tukichukua na milioni 500 za ugani, usambazaji, kadhalika kadhalika, tunazungumza bilioni 2. Lakini ndani ya miaka mitatu bilioni 2 hizo zitakuwa zimezaa zaidi ya bilioni 10.
Mtafiti wa kahawa kutoka taasisi ya utafiti hapa nchini Jeremia Magesa amesema zao hili linaweza likawa na tija kubwa kwa taifa endapo wakulima watafuata kanuni ya kilimo bora.
Uzalishaji Tanzania bado uko chini sana. Mkulima kama alivyosema mkuu wa mkoa kwamba mkulima anazalisha gramu 300 wakati uwezo wa kuzalisha kilo 1 upo pale tu mkulima atakapozingatia kanuni bora za kilimo cha kahawa. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa amezungumzia miche bora chotara ambayo uzaaji wake ni mara mbili zile aina za zamani.
Hapo kesho katika wilaya hii ya Tarime kunategemewa kuwepo kwa mkutano mkubwa ambao utakuwa unajadili jinsi ya kuinua zao hili la kahawa katika mkoa huu wa Mara, ambapo mgeni rasmi anategemewa kuwa waziri wa kilimo Charles Kizeba. Augustine Mgendi, Azam News, Tarime.
Naam, na sasa ni wakati wa utabiri wa hali ya hewa na hivi leo tutakuwa na Fatma Mohamed. Fatma, leo tuko nawe, lakini katika hali ya kawaida maeneo ya ukanda wa pwani bado mvua zimeendelea kushuka kwa kishindo tu. Vipi?
Hakika mvua kubwa bado zinaendelea kutarajiwa baina ya leo hadi siku ya tarehe 16, na hivyo mamlaka ya hali ya hewa imetoa tahadhari hasa kwa wakazi wa pwani ya bahari ya Hindi. Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia utabiri wa hali ya hewa.
Naam, kwa usiku wa leo tunatarajia hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi katika maeneo mengi ya nchi, isipokuwa kwa maeneo ya kati mwa nchi katika mkoa wa Singida, hali kadhalika na mkoa wa Dodoma, ambapo tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi katika baadhi ya maeneo. Ila maeneo mengine yaliyosalia, hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi zinatarajiwa kwa usiku wa leo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kusini, na kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini ukitokea kusini magharibi. Hali ya mawimbi ni makubwa kiasi. Hapo kesho, mamlaka ya hali ya hewa imetoa tahadhari kwa wakazi wa pwani ya bahari ya Hindi, kwani tunatarajia hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi katika maeneo ya Pemba, Unguja, hali kadhalika na mkoa wa Tanga na Dar es Salaam. Mvua hizi ni mvua kubwa na mvua hizi zitakuwepo kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 16 ya mwezi Aprili. Hivyo wakazi na watumiaji wa bahari wachukue hatua stahiki. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi zikiwa zimeambatana na vipindi vya jua. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria katika mkoa wa Mwanza, Mara, Kagera pamoja na Shinyanga, hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi zinatarajiwa katika maeneo machache. Magharibi mwa nchi katika mkoa wa Kigoma, Tabora pamoja na mkoa wa Rukwa, mji wa Sumbawanga, hali hiyo ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi zinatarajiwa kwa siku ya kesho. Maeneo ya kati mwa nchi katika mkoa wa Singida pamoja na Dodoma, hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi zilizoambatana na vipindi vya jua vinatarajiwa kwa siku ya kesho. Ila mkoa wa Morogoro, mvua kubwa pia zinatarajiwa katika maeneo hayo. Maeneo ya nyanda za juu kusini katika mkoa wa Mbeya, Iringa pamoja na mkoa wa Ruvuma, hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi. Ila kwa pwani ya kusini sasa katika mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara, mvua kubwa katika baadhi ya maeneo ya mikoa hiyo inatarajiwa kwa siku ya kesho. Hivyo mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari kwa wakazi wa maeneo hayo. Asante kwa kufuatilia utabiri huu. Niliyekuwa nikikuletea utabiri ni mimi Fatma Mohamed. Alamsiki.
Umiliki wa ardhi nchini wapigiwa kelele kwa kutowanufaisha wengi. Na watu watano washikiliwa huko Mwanza kwa tuhuma za ushirikina.
Na mnaendelea kuangalia Azam News. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa, niko na Baruan Muhuza. Umiliki mkubwa wa ardhi unaofanywa na wazawa hapa nchini umetajwa kutowanufaisha Watanzania wengi, kwani wachache wenye uwezo ndio wamekuwa wakihodhi ardhi kubwa vijijini. Haya ni baadhi ya masuala yanayoibuliwa kwenye kongamano la 10 la Kigoda cha Mwalimu Nyerere ambalo lilikuwa linafanyika kwa siku tatu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam jijini Dar es Salaam. Nordin Seliman anaarifu zaidi.
Ukumbi wa Nkrumah ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndipo kongamano hili linafanyika likiongozwa na kauli mbiu inayoeleza wimbi la uporaji rasilimali Afrika, wanyonge wanajikwamuaje? Shughuli hii ya kuhitimisha siku tatu imeongozwa na mwenyekiti wa Kigoda cha Mwalimu Nyerere, Profesa Penina Mlama, ambaye anagusia namna ambavyo ardhi inashindwa kuwanufaisha wengi.
Nguvu ziwekezwe katika kuwawezesha wananchi waweze kuitumia ile ardhi kwa manufaa zaidi, ambayo ina maana kutilia mkazo pembejeo, kutilia mkazo elimu ya kutumia ile ardhi vizuri, ili ile ardhi iweze kuzalisha na kuinua maisha yao, kuliko tu kusema tuna ardhi tumekaa nayo, mradi ni ya kwetu tumekaa nayo, kwa sababu hiyo pia haitasaidia.
Suala la ardhi linakuja baada ya siku mbili za awali za kongamano hili kujadili mambo ya elimu, ambapo kwenye hili la ardhi inaonekana kugusa maslahi mapana zaidi.
Namna gani sasa matumizi bora ya ardhi yanaweza kusaidia wananchi kupata haki zao za kutumia na kupata ardhi na kumiliki ardhi. Namna gani mipango ya matumizi ya ardhi inaweza kusaidia sasa kuboresha uzalishaji Punguza au kuondoa kabisa mgogoro.
Maana yake wamesafisha, imebakia ni jangwa. Kwa hiyo mwekezaji ukimuuliza anakuambia kwamba hiyo ni mali yangu mimi mwenyewe, wakati vile viwanda vilikuwa vinabeba watu 800 waajiriwa.
Kongamano la Kigoda cha Mwalimu Nyerere nafanyika kila mwaka ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, ambapo amekuwa akiongozwa na kauli mbiu mbalimbali zenye kugusa maslahi ya wananchi wa Tanzania.
Watu watano wakiwamo waganga wawili wa jadi wanashikiliwa na vyombo vya ulinzi na usalama wilayani Misungwi mkoani Mwanza kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya wanawake wanane kwa imani za kishirikina. Watu hao ambao walikuwa wakitafutwa tangu mwaka 2013 wanatuhumiwa kuhusika na mauaji ya wanawake wanane kwa kuwakata kwa mapanga, kuwanyofoa sehemu zao za siri na matiti, wakidaiwa kuviuza viungo hivyo kwa waganga wa kienyeji. Waliokamatwa ni pamoja na Simon Mbuke Malonja, mkazi wa kijiji cha Ibongoja, anayetajwa kuwa kinara wa mauaji ya wanawake na kuwanyofoa viungo, pamoja na Charles Kasuluzu. Habari na Innocent Alois kutoka huko Mwanza.
Ni pamoja na Simon Mbuke Malonja, mkazi wa kijiji cha Ibongoja, anayetuhumiwa kuwa kinara wa mauaji ya wanawake na kuwanyofoa viungo, pamoja na mratibu wa ukatili huo Charles Kisuluzu.
Ametaja kila sehemu alipoua. Nyamahanga ameua, wapi tena ameua. Alitaja kama sehemu 8 alizoua.
Wengine ni Budodi Nchama anayedaiwa kuwa kiongozi wa jopo hilo, pamoja na waganga wa jadi Samiki Kinasa na Nchali Zakaria wanaotumiwa kuwatakasa na kununua viungo vya wanawake waliouawa pamoja na kuvitumia kwa shughuli za kishirikina. Baada ya kuukwepa mkono wa dola kwa takriban miaka 5, hatimaye kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Misungwi inafanikiwa kuwatia nguvuni. Baada ya kukamilika kwa upelelezi, watuhumiwa wote watano wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za mauaji ya wanawake 8 pamoja na kuwakata sehemu za viungo vyao. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.
Bunge linaendelea na majadiliano ya bajeti ya ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, pamoja na ofisi ya Rais, utumishi na utawala bora, ambapo wabunge waliochangia mjadala huo wametoa hoja zao juu ya dhana ya utawala bora nchini. Esther Malisa anaarifu zaidi.
Kikao cha 9 cha bunge la 11 hapa mjini Dodoma linaendelea ikiwa ni majadiliano kuhusiana na ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, ambapo wanajadili makadirio na mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2018 2019, ambapo kati ya mambo yaliyoibuka ni utawala bora na vyama vya siasa vile vile vikiwa ndani yake.
Watu wengi wanaweza kuongea na wanaelewa nini maana ya utawala bora, kama tuna viongozi na wabunge zaidi ya 15 wa vyama vya upinzani wanatakiwa kuripoti polisi karibia kila wiki. Salamu imefika. Ya pili, nataka nishangae wizara na utamaduni mpya walioanzisha wa kujibu eti hotuba ya CAG. Nendeni mkafanye au mkafanyie kazi mapendekezo aliyoyatoa na sio kwenda kujibu kwenye TV. Mna kazi kubwa ya kufanya, nenda muangalie mapungufu aliyoyaainisha kwenye wizara zenu, kwenye serikali za mitaa, ili mtuletee majibu sahihi.
Walimu wanakaa miaka 4, 6 hawajapanda madaraja. Swali la kujiuliza, watakuja kupandaje madaraja kwenda na wakati? Wakati atakiwa miaka 3 apande daraja. Leo anapokaa miaka 7 hajapanda daraja, anapandaje madaraja?
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu ambacho ninasikitika sana, mpelekeeni salamu Mheshimiwa Rais, mwambieni atusaidie tupate upinzani utakaosaidia kujenga taifa hili, upinzani unaojitambua, upinzani ulio bora.
Wizara zinazohusika na vyama vya siasa ni ofisi ya Waziri Mkuu, Waziri wa Nchi, Sera na Bunge. Nilikuwa naomba umwelekeze mbunge aliyekuwa anazungumza arejee kwenye hoja, azungumzie matatizo ya elimu na afya huko Singida, azungumzie matatizo ya maji. Singida ina vijiji havijawahi kupata maji toka uhuru.
Kumalizika kwa majadiliano ya Mjadala huu wa ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na utumishi na utawala bora itafuata ofisi ya makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Esther Malisa, Azam News, Dodoma.
Huko Tanga, wakazi wa wilaya ya Pangani wameiomba serikali kuwaboreshea huduma za afya ikiwemo kuwajengea zahanati na vituo vya afya kwenye kata zao ili kuepukana na adha wanazokumbana nazo hivi sasa, ikiwamo kina mama kujifungulia njiani. Taarifa zaidi na Mariam Shirafa.
Wilaya Pangani ina hospitali moja ya wilaya, kituo cha afya kimoja pamoja na zahanati 22, ambapo zahanati 16 ni za serikali na 6 ni za binafsi, ambapo havitoshelezi ukilinganisha na idadi ya watu.
Mimi ninachoomba watuongeze zahanati, yani iwe kidogo tupate unafuu, kutokana tukijifungulia kama uko Mwela inakuwa tabu, mtu unaweza kupata matatizo ukajikuta huna nauli, inatakana utafute bodaboda, gharama chungu na nzima, na ukiangalia mgonjwa yuko na hali mbaya. Kwa hivyo tunachoomba serikali itusaidie zahanati.
Feri linafungwa saa 4, unaweza ukaumwa usiku saa kuanzia saa 6 mpaka saa 7 ukaishia huko pwani hujapata kivuko. Mwisho wake unazaa mtoto saa ingine unakosa, matatizo mengi yanatukuta.
Watu wengi katika Pangani wako ng'ambo ya pili. Sasa ilitakiwa angalau tungepata hii hospitali ya wilaya Pangani mjini, tungefanya kama vile Muheza, yani kama vile hospitali yetu ya rufaa, lakini hospitali kubwa ingejengwa Mwera.
Kaimu mkurugenzi wilaya Pangani Daudi Mlahagwa amesema kuwa halmashauri ipo kwenye mipango ya kuongeza kituo kimoja cha afya na kujenga zahanati kila kijiji, huku mbunge wa Pangani Jumaa Aweso akisema kuwa atashirikiana na wadau katika kufanikisha mikakati hiyo.
Niwaombe wadau wengine wa maendeleo katika wilaya yangu ya Pangani na maeneo ya nje ya wilaya ya Pangani katika kuhakikisha wanawekeza katika wilaya yetu ya Pangani katika sekta ya afya, ili mwisho wa siku tuisaidie hospitali yetu ya wilaya isielemewe, kwa sababu asilimia kubwa ya wagonjwa wanatoka ng'ambo wanaitegemea hospitali ya wilaya. Lakini ujenzi wa vituo hivi vya afya vitapunguza adha, itapunguza wakazi kutembea umbali mrefu kuja katika hospitali ya wilaya.
Wilaya ina mkakati wa kupanua huduma za afya kwa kuongeza kituo cha afya kimoja katika kijiji cha Mkalamo, lakini pia kuongeza idadi ya zahanati ili walau kila kijiji kiwe na zahanati moja kwa mujibu wa sera ya afya.
Katika kupunguza uhaba wa vifaa tiba katika vituo vya kutolea huduma za afya wilayani Pangani, mamlaka ya bandari mkoa wa Tanga wamekabidhi kwa mkuu wa wilaya hiyo vitanda 10 vyenye thamani ya shilingi milioni 12,200,000. Hii ni hospitali ya wilaya ya Pangani ambayo inahudumia takriban wakazi wote wa wilaya hii, ambapo kimsingi hospitali hii haitoshelezi. Kutoka hapa katika wilaya ya Pangani, mimi ni Mariam Shedafa, Azam News.
Halmashauri zote za mkoa wa Lindi zipo hatarini kuburuzwa mahakamani kutokana na deni wanalodaiwa na mzabuni wa utengenezaji wa magari ya serikali mkoani humo. Mzabuni huyo, kampuni ya Kahawa Motors, anadai zaidi ya shilingi milioni 800 na hivyo wanaitaka serikali kuwalipa fedha hizo kabla hawajachukua hatua za ziada. Kutoka Lindi, John Kasembe anaarifu zaidi.
Akiongea na vyombo vya habari, mshauri wa kampuni hiyo ameeleza kuwa kampuni ya Kahawa Motors Limited inafurahia fursa ya wateja wake kama serikali, lakini bado inasikitishwa na madeni yasiyolipwa.
Hivyo tunaathirika sana madeni yanapokuwa na muda mrefu sana na yanaambatana na usumbufu mkubwa sana katika kudai. Rafle tu kwa sasa hivi tunaidai jumla, serikali tunaidai milioni 831,834,532. Kwa hiyo madeni haya yanatuathiri sana. Mimi kama mshauri wa kampuni hii ninatoa rai na ninaomba taasisi hizi ziweze kulipa madeni haya kwa wakati.
Labda kufuatia malalamiko hayo ya madai hayo, je, kuna taratibu gani ambazo mmeweza kuzifuata kuhakikisha kwamba madeni yao sasa yanaweza yakalipwa kwa wakati?
Taratibu za kwanza ambazo tumezichukua, kwanza ni kuwaona na kuwakumbusha madeni wanayodaiwa. Tumewaona in person, lakini pia tumewaandikia barua. Jitihada zingine ndio hizi ambazo tumezichukua hivi karibuni kwa kuwasilisha maombi yetu kwa mkuu wa mkoa katika kikao cha RCC, lakini hili ni la mwisho katika hatua ambazo tunazozifikiria.
Ni pamoja na kuwafikisha katika vyombo vya sheria.
Malalamiko ya mzabuni huyo yalinifikisha kwa meneja wa wakala wa ufundi na umeme TAMESA mkoani Lindi kujiridhisha ni kwa nini wamekuwa wakiruhusu magari ya serikali kutengenezwa nje ya TEMESA, ambapo akaeleza taratibu zilizopo.
Sababu ambazo zinaainishwa na sheria ni pamoja na kukosekana kwa utaalamu au rasilimali nyingine kwa upande wa karakana za serikali au kukosekana kwa vipuri. Hizo changamoto zipo na tumewahi kufanya survey au ukaguzi wa kushtukiza kwenye baadhi ya karakana za watu binafsi na tukakuta kuna magari ya serikali ambayo yanaendelea na matengenezo lakini hayana kibali cha TEMESA.
Hivi karibuni wakuu wa idara wakiwa ndani ya kikao cha ushauri cha mkoa wa Lindi RCC wamethibitisha kudaiwa madeni hayo ambayo mkuu wa mkoa wa Lindi amewataka kulipa kwa wakati. Kutofuatwa kwa taratibu zilizowekwa na TAMESA huenda kukawa ndicho moja ya chanzo kinachowasababisha baadhi ya wakuu wa idara kutolipa madeni yao kwa wakati. Kutoka katika ofisi hizi za TAMESA mkoani Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Kusimama kwa uzalishaji wa kiwanda cha saruji cha Dangote kumesababisha kushuka kwa nusu ya mapato ya mkoa wa Mtwara katika kipindi cha mwezi wa tatu, kutokana na hali hiyo kuathiri shughuli mbalimbali. Taarifa hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa huo Gelasius Byakanwa baada ya kukagua ujenzi wa kampuni ambayo inachakata gesi asilia kuelekea kwenye kiwanda cha Dangote. Akiwa kiwandani hapo, mkuu huyo wa mkoa amejulishwa kuwa zoezi la ubadilishaji wa mitambo kutoka inayotumia makaa ya mawe na kuweka inayotumia gesi asilia umekamilika kwa sehemu kubwa, lakini kwa kiasi fulani wanakwamishwa na ucheleweshaji wa utoaji vifaa vya kisasa kwenye bandari. Baada ya kuhakikishiwa na kiwanda cha Dangote kuwa uzalishaji utarejea mwezi ujao, mkuu huyo wa mkoa amesema atahakikisha anashughulikia suala la vifaa vilivyopo bandarini ili kiwanda kifunguliwe kwa wakati na kuendelea kuwanufaisha Mtwara na kuchangia katika pato la taifa.
Kwa mwezi wa tatu yameshuka sana, yameshuka yako below 50 collections kwa sababu ya kutozalisha kwa kiwanda cha Dangote. Kwa hiyo unaona impact yake iko kubwa sana kwa maana kwamba ya mapato ya nchi. Lakini sio hilo tu, miradi imekwama. Na Nyamba tunajenga jengo la halmashauri, tunajenga vituo vya afya karibia kila wilaya. Vituo vyote hivi vya afya vilikuwa vinategemea simenti kutoka Dangote. Tunajenga vyumba vya madarasa kwenye shule, vyote hivi vilikuwa vinategemea simenti kutoka Dangote.
Za hivi karibuni mkoa wa Mtwara bidhaa ya saruji imepanda maradufu kutoka shilingi 10,000 mpaka shilingi 22,000, bei ambayo kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na kipato cha wakazi wake.
Wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma imezindua mpango wa malipo ya hundi za shilingi milioni 320.9 kwa mafao kwa waliokuwa wafanyakazi 338 wa serikali katika kiwanda cha chumvi cha Nyanza Salt Mining ambao waliachishwa kazi bila kulipwa baada ya kiwanda kubinafsishwa kwa mwekezaji mwaka 1999. Taarifa zaidi na Jacob Ruviro.
Akizindua mpango huo utakaodumu kwa wiki moja, mkuu wa wilaya ya Uvinza Mwanamvua Mrindoko amesema hatua hiyo ni baada ya baadhi ya wadai hao kujitokeza mbele ya Rais Dr. John Magufuli Julai 23, 2017 wakati wa ziara yake mkoani Kigoma na kuweka wazi madai hayo ya miaka 18. Rais Dr. John Magufuli alielekeza waziri mwenye dhamana kuunda tume ya uhakiki, na hii leo mkuu wa wilaya ya Uvinza Bi Mrindoko na msajili wa hazina Donald Mlipembe wanajitokeza mbele ya wadai hao kwa utekelezaji.
Watu 240 walipatikana wakati ule wa uhakiki na ambao jumla ya malipo yao itakuwa ni shilingi milioni 202.7. Wamehakikiwa na wametimiza vigezo vyote. Kwa hiyo hundi hizo zote zipo, zimeshaletwa hapa. Lakini pia katika uhakiki ule waliokuwa watumishi wa kiwanda cha chumvi wapatao 89 hawakuweza kujitokeza katika swala la uhakiki. Inawezekana wengine wako umbali wamehama, inawezekana wengine kwa sababu ya huo umbali hawakuweza kupata taarifa za uhakiki wa zoezi.
Kati ya marehemu 59 wametokea watu 13 tu. Kwa hiyo bado watu wengi sana. Hatujui kama tatizo ni kutokuelewa taratibu za mirathi.
Mbunge wa jimbo la Kigoma Kusini Hasna Mwilima akiwa Dodoma amesema miaka 18 ya madai hayo ni mingi kwa walalahoi. Hata hivyo, amesema ni kama kulikuwa na njama za kuwadhulumu kama si rahisi kuingilia kati.
Mheshimiwa Naibu Waziri alionyesha kwamba wafanyakazi wale wamelipwa pesa zao tayari, lakini baadaye Mheshimiwa Mavunde alinipa fursa ya kupeleka dokumenti za ushahidi kuonyesha kwamba wafanyakazi 388 waliokuwa wanafanya kazi kwenye kile kiwanda cha Nyanza Salt Mine hawakulipwa mafao yao.
Baadhi ya wadeni hao 388 wamezungumzia mtazamo wao kuhusu zoezi hili.
Tunachokilipwa ni kwamba hakitoshi kabisa kabisa kulingana na ule mshahara tuliokuwa tukilipwa siku za nyuma, kwa sababu mshahara ulikuwa ni mdogo. Sasa tunakuja kulipwa kwenye mazingira hatarishi kama haya. Mishahara ilikuwa sasa hivi ishapanda.
Mrindoko amesema zoezi la ulipwaji hundi na uhakiki kwa ambao hawajajitokeza litaendelea hadi Jumatano ya Aprili 18 mwaka huu. Hata hivyo, amewapongeza wote kwa uvumilivu walioufanya kwa serikali yao. Jacob Ruviro, Azam News, Uvinza, Kigoma.
Asante Jacob, na kwa wakati huu hebu tukupatie tena muktasari wa habari yetu.
Kutoa maagizo mahususi kwa bodi ya TBC na mwenyekiti wa bodi ya Star Media.
Serikali yafafanua zaidi hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Kwa hiki dereva atakuwa amepewa na atakuwa kila siku akitaka kuanza safari anakigusa hapa.
Vifaa maalum vya kufuatilia mwendo wa mabasi vyachangia kupunguza ajali.
Chama cha wanasheria TLS kupata uongozi mpya kesho, joto la uchaguzi la panda. Naam, na ndio tumekamilisha taarifa yetu ya habari. Tukushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote huo. Kwa niaba ya mwenzangu,
Fatma Almasi Nyangasa.
mimi ni Baruan Muhuza, tunakutakia usiku mzuri na kila la heri.